The pastors
Ninawashukuru wachungaji wote
and for taking time out of your busy schedules.
kwa sababu umechukua muda wenu kufika mahali hapa.
And I pray that you receive something today
Na mimi ninaomba ya kwamba utapokea kitu kwa ajili ya wengine.
through this training that would be of worth to you, that I could offer you something.
Mafundisho haya yatakupa kitu ambacho utawafundisha kondoo katika zizi lako.
Amen. Okay.
Yeah. Yes.
All right. Are we ready?
Yes, we're ready.
Did I talk about being a soul winner already? The difference between a soul winner and a...
We talked about that very little, so we are starting with the soul winning.
Okay. Okay. So as a soul winner, your main objective is to win people to Christ.
Wewe ni mtu ambaye inatakiwa uvune roho za watu kwa Yesu.
And so you go out with that intention.
Kwa hivi unakwenda kushuhudia ukiwa na hilo kusudi la kuvuna.
And as a soul winner, you would discriminate more on who you talk to,
Na kama mvunaji utakwenda kwa mtu yeyote yule
because you're looking to see who God wants you to speak to.
na uisikie sauti ya Bwana ndani yako kujua ni nani Mungu anataka useme naye.
And as a soul winner, you define success as a soul converted.
Na kama mtu anayevuna roho utapata furaha ikiwa utaona watu wanakuja kwa Yesu.
And so when you talk to someone and they refuse the gospel, it brings discouragement
Na unapoongea na watu na wakaikataa Injili wakamkataa Yesu, inakuwa kama inakukatisha tamaa,
because you did not reach your goal of converting them.
kwa sababu hujapata mmoja aliyekuja kwa Yesu.
So as a seed sower,
Lakini kama mpanzi wa mbegu,
you just go out and you share the seed or spread the seed.
wewe nenda na panda hiyo mbegu.
But there's times that you also get a harvest too.
Kuna wakati mavuno yatakuja.
Amen. So that doesn't mean as a seed sower you don't try to bring them to the point of decision.
Amen. Wewe unapanda na Roho Mtakatifu anamwezesha kufanya maamuzi.
But your goal is just to sow the seed.
Wewe jukumu lako, wajibu wako ni kupanda mbegu.
And when you get a harvest, it's bonus.
Na kisha baadaye mavuno utayaona.
Okay, hallelujah.
Amen.
So the next section is power to be a witness.
Nguvu ya ushuhudiaji.
And we already talked about this in Acts chapter 1, verse 8.
Mnaona kwa nani inafuata ile, sawa?
But I want to read it again.
Naomba nisome kutoka Matendo ya Mitume.
It says, but you shall receive power
Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na mstari wa 8, ya kwamba mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes.
akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
And he'll give you the ability to be his witness.
na ndipo mtakuwa mashahidi wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
And I'm not going to go too much into that because we're going to talk about that in a little later.
Sitaongelea sana juu ya hilo kwa sababu litakuja baadaye.
And if not today, definitely on Sunday.
Na katika huduma ya Jumapili nitakuwa na muda mwingi zaidi kuhusu Roho Mtakatifu.
Now, one of the mindsets that we have to tear down sometimes in the church
Baadhi ya mitazamo ambayo tunatakiwa ibadilike ndani ya makanisa,
is that as a congregation member, sometimes we have the tendency to disqualify ourselves.
kuna mtazamo kwamba mimi kama muumini ninaona sifai kwa ajili ya Injili.
We think that it's only the pastor, the evangelist, the apostle, teacher,
Tunafikiria ya kwamba labda ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni mwinjilisti, ndio kazi yake.
and prophet. We think that they are the only ones that God will give power to.
Tunaangalia tu wale wanaoketi kwenye madhabahu ya kwamba hao ndio Mungu anaweza kuwatumia,
And so we disqualify that God would do that in us and through us.
na tunaona ya kwamba hatuna vigezo vya kufanya kazi hii muhimu.
And in Luke chapter 10,
Katika Injili ya Luka sura ya 10,
it's where Jesus sends out the 72.
Kristo anawatuma wanafunzi wake,
And he gives them power to go out and to be witnesses.
anawapa nguvu ya kuwa mashahidi wake.
And it said that when they returned, they were filled with joy, saying, even the devils are subject to us.
Na kama jambo.
That they returned with joy, saying, even the devils are subject to us.
Na katika Luka sura ya 10 na mstari ule wa 17, baada ya Yesu kuwa amewatuma, walirudi wakiwa na furaha Wanasema hata mapepo yanafanyaje? Yanawatii.
So when we look at this, we see it wasn't just the 12 disciples.
Na haikuwa tu kwa ajili ya hawa 12 wanafunzi wa Yesu.
See, one of the tools of the devil is he's a liar.
Mambo ambayo shetani anatumia, na anatumia uongo kama silaha.
And he uses lies to deceive us.
Anatumia uongo kutudanganya.
Because if he can tell you, oh, it's only for the pastor,
Anakwambia kwamba injili ni kwa ajili ya mchungaji,
or it's only for the evangelist,
ama ushuhudiaji ni kwa ajili ya wainjilisti tu, au ni kitu maalum na sio kwa ajili yako wewe.
or someone special,
Huwezi.
you will disqualify yourself.
Wewe mwenyewe unajitoa katika wale wenye sifa na unaona haufai.
Because when we look at ourselves,
Tunavyojiangalia sisi maisha yetu,
we have a tendency of being very critical.
jinsi tulivyo, huwa tuna mtizamo ambao sio mzuri,
And we will make a list of why God can't use us.
na tunadhani ya kwamba Yesu Kristo hawezi kutumia kama vyombo vyake.
One of my lists was, I'm a woman.
Mwingine anaweza kusema mimi ni mwanamke, mwingine anasema ni mzee,
I'm too old. I've never been to college.
mwingine anasema sijawahi kwenda kwenye chuo cha theolojia wala sina wito wa kuwa pastor, mchungaji.
I'm not called to be a pastor. And you just start to make all of these reasons why God can't use you.
Na sababu zote hizi zinamfanya Yesu asikutumie,
And they're all lies.
na huo wote ni uongo wa shetani.
Because the Bible says, as a man thinks in his heart, so is he.
Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
If you look at yourself and you make a list of all the reasons why God can't use you,
Kama ukijua ya kwamba Yesu alikuja duniani na anaweza akakutumia kwa ajili ya injili, wokovu
you won't step out and do anything.
kabisa, utaishi kwa ajili ya injili.
See, sometimes people think, I'm waiting on God.
Wakati mwingine watu wanasema ninamsubiri Mungu, nausubiri wito.
But God did everything over 2,000 years ago, and he's waiting on you.
Yeye miaka 2000 iliyopita hata leo anakusubiri.
He's waiting on you to rise up and say, yes, I will go.
Anakusubiri usimame na useme niko hapa na unitumie.
He's waiting on you to agree with his word.
Anakusubiri ya kwamba utasimama na neno lake
And if you will go, he will partner with you.
na yeye atakuwa pamoja nawe.
So he gave us the Holy Spirit to receive power
Yeye kwa Roho wake Mtakatifu anaachilia nguvu,
and to give us the ability to be a witness.
uwezo wa kuwa mashahidi wake,
And it's not just talking about in word only, but in deed.
na sio tu kwa maneno ya kinywa cha mwanadamu.
Your ability and power to witness is not based on your education.
Nguvu ya injili ya ushuhudiaji, ule uwezo hauna uhusiano na elimu yako ya shuleni
It's not based on how smart you are.
wala akili unayofikiria unayo
It's not based on your position.
wala nafasi ulionayo katika jamii ama kanisani.
Amen. It's based on him
Nguvu hiyo inatokana na yeye, Roho wa Kristo.
and what he has said. In Acts chapter 4, verse 13,
Na katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 14,
the disciples had been out and they were doing miracle signs and wonders.
wanafunzi wake walikuwa wakifanya kazi ya injili na maajabu, miujiza ikitokea.
And this is after Jesus had already went to heaven.
Na hii ni baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni.
And if you look in verse 13,
Na ukiangalia Matendo ya Mitume 4 mstari ule wa 13,
it says, when they saw the boldness of Peter and John,
umeenda hapo,
it said they perceived that they were illiterate and uneducated men.
na ngoja nisome 4:13. Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa si watu wasio na elimu.
Jesus did not choose them because they were well educated.
Yesu hakuwachagua kwa sababu walikuwa na elimu.
He did not choose them because they went to seminary or Bible college.
Hakuwachagua kwa sababu walikuwa wamewahi kusoma chuo cha Biblia.
I believe he chose them because he saw something in their heart.
Yeye aliwachagua kwa sababu kuna kitu aliona ndani yao,
And I believe it was a desire to do something for God.
na kwa sababu walikuwa na shauku ya kufanya kitu kwa ajili ya Yesu.
See, man looks at outward appearance.
Yeye haangalii kama wanadamu wanavyoangalia kwa macho ya nyama.
But God looks upon the heart.
Yeye anaangalia alichoweka ndani yetu.
And he said if we're willing and available,
Kama tuko tayari, tukijitoa kwa anatutumia,
if we're willing and obedient, we'll receive of the good of the land.
atatuachilia nguvu ya Roho Mtakatifu.
And if we're willing and obedient, willing and available, God will use us.
Na kama tutakuwa watii kwake na tuko tayari kwa ajili yake, haleluya, atatufanya vyombo vyake.
Amen. Hallelujah. Now, the biggest key to being successful, I feel, as an evangelist,
Kitu kikubwa, ufunguo mkubwa wa kuwa mwinjilisti
is the presence of God.
ni uwepo wa Roho Mtakatifu.
So I want to talk to you just for a minute about the difference between omnipresent
Tofauti ya kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye yuko mahali pote
and manifest presence.
na yeye mahali pote hujidhihirisha.
Omnipresence is God being everywhere all the time.
Maana yake ni kwamba Mungu yuko mahali popote pale wakati wote.
We already saw that he sees everything and he knows everything.
Yeye anaona kila kitu na anajua kila kitu.
That there is nothing hidden from his eyes.
Hakuna kilichofichwa mbele za macho yake.
But his manifest presence is when he comes.
Kama gani?
When he enters, when he comes.
Mwanadamu yeye ataona wakati mtu mwingine anaingia katika maisha yake.
It's when you're standing there and you can just start weeping because his presence.
Lakini ukiwa katika uwepo wake, katika maombi, katika kuimba, utaona nguvu yake.
It's when miracle signs and wonders happen.
Wakati miujiza inatendeka na maajabu yanatendeka, utasema kuna nguvu ama uwepo wa Mungu.
It's when the atmosphere of his presence comes.
Wakati hali fulani hivi inashuka ya utiisho wa Mungu.
And the only difference between the two is us turning our attention.
Na tunachotakiwa ni kuangalia uso wake, kumsikiliza yeye.
If we turn our attention and our affection to him,
Kama tutanyenyekeza mbele zake na kuisikia sauti yake, yeye anakuja.
he comes. There's times I will just think about Jesus,
Wakati fulani inahitaji kufikiri kwa ajili ya Yesu.
and his presence shows up.
Ni wazi kuhusu Yesu na uwepo wake unatokea.
And it's so beautiful that I just sit there and weep.
Ni kitu cha kushangaza sana ambacho huwezi kukielezea.
That's manifest presence.
Mungu anavyojifunua kwa mtu
And the way we get his manifest presence
ni kitu ambacho huwezi kukielezea.
is just worshiping him, thinking about him, setting our mind on him.
Ni kwamba utamwabudu, utamfikiria yeye, fikra zako zitakuwa kwake tu.
Because listen, you can be in a room with somebody
Unajua, unaweza ukawa mahala fulani ndani,
and not even recognize that they're there.
lakini usijue kwamba kuna watu pale, kama uko katika uwepo wa Mungu.
But it's when you turn your attention to them,
Kama fikra zako zikienda kwa watu,
that's when you recognize them.
ndipo utawafahamu.
Amen. So we don't want to just be in a room where Jesus is present
Na hatuhitaji kwenda kwenye ibada makanisani kama hapa na Yesu yupo,
and we don't recognize him or acknowledge him.
lakini hatutambui ya kwamba Yesu yupo pamoja nasi.
But I think it's when we turn our affection and our attention towards him
Lakini tunapokuwa katika kusanyiko ama peke yetu na akili zetu zikamfikiria yeye, then tunamwona.
that we become aware of him. That we become aware of him. Amen. In Genesis 28,
Mwanzo sura ya 28
10 through 16,
mstari wa 10 hata ule wa 16.
we're not going to read it, I'm just referencing it.
Hatutasoma Mwanzo 28 10 mpaka 16,
It said that Jacob dreamed a dream,
ya kwamba Yakobo aliota ndoto
and God spoke to him.
na Yesu akasema naye.
And when he woke up, he said, I didn't even realize God was in this place.
Na aliposhtuka kutoka katika maono, katika ndoto, akasema hakujua kama yuko katika uwepo wa Mungu.
Sometimes we're too busy with everything going on around us
Wakati mwingine yapo mambo mengi yanaendelea yanayotuzunguka
that we don't even acknowledge or recognize that he's with us.
kiasi kwamba hatuwezi kujua kwamba tuko katika uwepo wa Yesu.
But it's not until we quiet ourselves
Lakini inatuhitaji ya kwamba
and turn our focus upon him.
mawazo yetu yamfikirie Yesu Kristo.
See, I even have to do this in my prayer closet
Na katika kuomba,
because Because I'll start thinking about other things.
Ukiomba na kuanza kufikiria mambo mengine,
And when I'm thinking about other things, it means I'm not thinking about him.
ukianza kufikiria mambo mengine, basi humfikiri Yesu Kristo.
But if we will quiet our mind,
Lakini kama tutatiisha fikra zetu na mawazo yetu
we will experience him.
na kumwangalia yeye Yesu, tutamuona akijifunua katika nguvu.
Amen. Amen. And in Psalms 139, 7 through 8,
Na katika Zaburi 139 na mstari wa 7 na wa 8,
we already talked about this briefly.
na Biblia inasema uwepo wa Mungu uko mahali kote.
But David recognized God, where no matter where I go, you're there.
Daudi alijua ya kwamba baharini yupo, ardhini yupo, angani yupo, uwepo wake uko mahali pote.
Where can I escape from your presence?
Hawezi akaukimbia utukufu wa Mungu.
But a lot of times he's present and we just don't give him attention.
Mara nyingi anakuwepo katikati yetu, lakini hatujui, hatuhisi yuko pamoja nasi.
Yeah. Amen. So in Mark 16,
Marko sura ya 16 mstari wa 15,
verses 15 through 20.
18 to 20.
15 through 20.
Marko sura ya 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 20.
So this is Jesus talking to his disciples before he goes to heaven.
Yesu anasema na wale 12 wanafunzi wake,
And he commands them to go into all the world.
naye anawaamuru waende ulimwenguni kote,
And he says, preach the gospel to every creature.
na anasema ihubirini Injili kwa kila kiumbe.
And then in verse 19,
Na katika mstari
I'm sorry, verse 20,
ule wa 20
it says that they went forward and
anasema walikwenda wale 12 wakahubiri Injili mahali pote,
they preached everywhere. And the Lord was working with them
na Yesu Kristo alitenda kazi pamoja nao na akajithibitisha kwa miujiza.
and confirming the word through signs. Now, if they would have just stayed there,
Kama hawa wanafunzi wasingeenda kuhubiri Injili,
the Lord would not have went with them.
Yesu Kristo asingekuwa pamoja nao.
It takes us going.
Lazima tutoke tuihubiri Injili, ndipo Yesu Kristo atakuwa pamoja nasi.
And as we go, the Lord goes with us. And a lot of times you feel like you're by yourself.
Na wakati mwingine tunadhani tuko peke yetu,
You feel like he's a million miles away.
na pengine unaona yuko umbali mrefu sana,
But I promise that he is there working in the hearts of people.
lakini uhakika ni kwamba yuko hapo ulipo.
Amen.
Amen.
So we have to be confident that God's word is true.
Lazima tujiamini ya kwamba Bwana anafanya kazi nasi.
There's a well-known evangelist
Kuwa mwinjilisti.
that when he got saved, he read the Bible.
Jeremia alikuwa mwinjilisti na alipokuwa akaandika sehemu ya Biblia.
And he read that scripture.
Na katika maandiko
And he said, God, you said that when I go, I'll lay hands on the sick and they'll recover.
kama again,
He said, God, you said that when I go, I'll lay hands on the sick and they'll recover.
naye akasema ya kwamba Bwana ulinena ya kwamba nikihubiri Injili na kuweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
So every day he would go out,
Kila siku akienda kwenye Injili
he would tell people about Jesus,
aliwaambia watu kuhusu Yesu Kristo, na anaweka mikono yake juu ya wagonjwa na hakuna kinachotokea.
and he would lay hands on them and pray for them. And nothing happened. He did not see a miracle.
Wagonjwa hawaponi, hakuna muujiza wowote unaotokea.
But he said, God, your word is true.
Kama neno la Bwana ni hakika.
And he did this every day.
Na alifanya hilo kila siku na wagonjwa hawaponi.
He prayed for over 1,000 people
Aliwaombea watu pengine zaidi ya 1000
before he saw his first miracle.
kabla ya kuona muujiza wa uponyaji. Watu 1000 kabla hajaona mtu mmoja aliyeponywa kwa maombi yake.
And now he goes in, and now he can just walk into a store,
Sasa alikuwa na mtoto
and the Holy Spirit will start telling him about everyone in that store.
na Roho Mtakatifu alikuwa akisema naye,
And he'll say, you have an ankle problem.
na Yesu Kristo alikuwa anasema naye kuhusu watu kwamba wewe una tatizo hili,
Jesus is going to heal you.
yeye atakuponya.
And he prays for them and they get healed immediately.
Na akiomba wanapokea uponyaji pale pale,
And then he shares the gospel with them.
na anashiriki nao Injili.
But see, it took him to be determined
Inatakiwa uwe na nia
and to not be moved by what he saw.
na Usiangalie yale yanayotokea tu,
And I believe that as he was doing it in faith,
lakini alikuwa akifanya kwa imani
I believe that he was battling the spirit of unbelief.
na kwamba katika ulimwengu wa roho ni Yesu Kristo anayefanya,
And when he continued to do it
na aliendelea sasa kufanya hivi na bila hata kusubiri ya kwamba nini kitatokea,
without evidence, he said, God, your word is my evidence.
lakini anasema ya kwamba neno hili ndio ushahidi ya kwamba lililoandikwa hapa litatokea.
You said it, I believe it. See, sometimes there's things in us that has to be worked out.
Wakati mwingi, mara nyingi inatakiwa neno liseme katika mioyo yetu,
And we have to get to the point where we believe God's word over our circumstance.
na lazima tuamini kile neno la Mungu linasema.
We can't allow our experience to redefine God.
Hatutakiwi mazoea ama yale yanayotokea ndiyo yawe mwongozo wetu kwa namna ya jinsi Yesu alivyo.
We can't allow what we see to redefine God's word.
Hatutakiwi yale tunayoyaona ndiyo tuyaweke kwenye neno la Mungu.
His word is absolutely true,
Neno lake ni kweli na ni hai.
regardless of what we see in our life.
Haijalishi tunaona nini katika maisha yetu.
Amen.
Amen.
I have prayed for a lot of people.
Nimeomba kwa ajili ya watu wengi,
Some of them did not receive the manifestation of their healing,
na wengine hawakupata miujiza yao ya uponyaji hapo hapo, lakini wengine walipokea.
but some of them did. It's not my job to heal.
Sio kazi yangu kuponya.
It's my job to believe God
Kazi yangu ni kumwamini Yesu ya kwamba akiitumia imani yangu watu watapokea uponyaji,
and to use my faith. That when I lay hands on somebody, they're going to be healed.
ya kwamba nikiomba kwa ajili ya wagonjwa watapokea uzima.
Amen. Amen.
Amen.
So when we go, we go with that mindset.
Tukienda twende na mtizamo huo ya kwamba kwa neno lake miujiza itatokea.
We go with the mindset that God's word is true
Twende na mtizamo ya kwamba neno la Mungu ni kweli na hakika, na yeye atafanya maajabu.
and that he is with us and he will work with us. But we have to bring an awareness to his presence.
Lakini lazima tuwe katika uwepo wa Mungu, tujue ya kwamba Yesu yuko pamoja nasi,
And we do that. And we do that by turning our attention and our affection on him.
na tusitoe mawazo yetu kwake kila wakati, tumwangalie yeye.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Okay, so that's the end of that one, that session.
Okay.
Now we can go to 3.
Maombi na Injili.
Prayer and evangelism.
Maombi na Injili.
Oh, you already said it. Okay.
Yeah.
How many of you heard of Reinhard Bonnke? How many of them have heard of Reinhard Bonnke?
Wangapi tumewahi kumsikia mwinjilisti Reinhard Bonnke? Kama umewahi kusikia, nyosha mkono kama umewahi kusikia. By the way, I've been attending Reinhard Bonnke Crusades when I was at secondary school, 1990, 1991, 1993, 1994, at the Jangwani ground.
Oh, yeah. Wow.
So I know the boy and who he was.
That's amazing. I never got to.
You never got to there.
He made this quote.
Yeye alitamka haya,
Evangelism without prayer is like an explosive without a detonator.
anasema injili bila maombi ni kama bomu linaloweza kulipuka.
We cannot be effective witnesses
Hatuwezi kuwa washuhudiaji mahiri bila Roho Mtakatifu ndani yetu.
without the Holy Spirit in prayer. Everything that God does is through the prayers of his people.
Chochote kile ambacho Bwana anafanya ni kwa nguvu ya Roho.
Amen. So the Holy Spirit is the master evangelist.
Oh, Roho Mtakatifu yeye ndiye mwinjilisti mkuu.
This is the beautiful thing about God.
Na kitu kizuri ni hiki kuhusu Bwana.
How many billions of people are on the earth?
Angalia watu walioko duniani bilioni 7,
And God knows how to communicate with every one of them.
lakini Bwana anaongea na kila mmoja wa watu hawa bilioni 7,
He knows how to speak in a way that they can understand.
na anaongea katika njia ambayo kila mmoja atamwelewa.
We in our own knowledge is very limited.
Sisi ufahamu wetu una mipaka,
But the Holy Spirit knows all languages.
lakini yeye anajua Kiha, Kinyakyusa, anajua Kijapani, Kiingereza, lugha zote.
And more important than the words that we speak
Lakini muhimu ni yale maneno tunayotamka.
He knows the language of the heart.
Anajua lugha ya mioyo yetu.
He knows how to speak to the hearts of men.
Kwa hiyo ukihubiri Kichaga sawa tu, anasikia.
Amen.
Amina.
Amen. So we're going to talk about how to pray effectively for evangelism.
Naomba tujifunze namna ya kuomba maombi yenye nguvu kwa ajili ya uinjilisti.
So number one, you need to pray specifically for people to receive salvation.
Maombi kwa ajili ya Injili, hitaji la kwanza ni watu waokolewe.
And partner with God by asking him, who do you want me to pray for?
Na unamweleza Yesu ni nani niombe kwa ajili yake.
So one of the things that I did at home was I made a list of 5 people.
Na moja ya mambo nilifanya nyumbani, nilikuwa na orodha ya watu watano,
And I made a point to start praying for those people by name.
na nikawa na hitaji kwa maombi kwa ajili ya hao watu watano, nikiwataja majina yao,
And so I would pray that the glorious light of the gospel would shine in their hearts.
na kwamba kwa hawa watu watano Injili ya Yesu Kristo iwe ni nuru kwao,
That God would reveal himself to these people.
ya kwamba Yesu Kristo atajidhihirisha kwa watu hawa,
That God would prepare their hearts to receive.
ya kwamba Yesu Kristo atayarisha mioyo yao kwa ajili ya kupokea Injili.
And as I continued to pray for them,
Na nilivyokuwa nikiombea,
then I would ask the Lord for an opportunity to speak to them.
na nilikuwa namuuliza pia nipate nafasi kuweza kuwashuhudia,
And when he would make that opportunity, then I would speak.
na Bwana akinipa hiyo fursa ninakwenda kunena nao.
So in 2 Corinthians 4,
Wakorinto wa pili ile sura ya 4,
and verses 3 and 4.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. I think we read that. Huh?
Yes.
Wakorinto wa pili 4 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
So if our gospel is hidden,